Wa kwanza hadi 5, mmoja atasoma hiyo na mwingine achukue Warumi sura ya 8 mstari wa 9 hadi 11, na mwingine sura ya 8 12 hadi 17, na mwingine hiyo sura tutacheza na hiyo sura leo, sura ya 8 mstari wa 31 hadi 39. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu tuwe shafu sana kwa kusoma. Kwa hiyo angalieni saa zenu, yaani nikipita tu dakika 20 kwamba nitakaa chini.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma Warumi 8:1 hadi 5. Neno linasema hivi:
Amena.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. 2. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. 3. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. 4. Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. 5 mwisho. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho.
Mambo ya Roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaenda sura ya 9, verse ya 9 hadi 11, hiyo hiyo sura ya 8.
9:11 inasema hivi: lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. 10. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. 11 mwisho. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha neno letu leo ni wokovu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunakwenda kujifunza neno wokovu. Biblia inatuambia hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu ile sheria ya Roho ile ambayo imeniweka hali mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana Kristo sawa amejitwika laana, sawa, laana yetu sisi. Yaani alihukumiwa kuwa yeye ana laana na hatia kwa ajili yako na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani tunasema kichwa chetu ni wokovu. Kwanza nitakwenda kuuliza swali, maana ya jina wokovu. Wokovu maana yake ni? Yule aliye tayari tu anijibu. Bwana Yesu asifiwe. Okay.
Kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndio wokovu.
Sawa, sawa. Yaani majibu ni mengi tu. Yaani wape speaker, hakuna speaker huko.
Wokovu ni mtu ambaye alikuwa anafungwa.
Yaani inatakiwa tulishahubiriwa zamani, tunataka tufundishe sasa. Mama anza kujibu, yaani nataka majibu yote.
Amen.
Majibu mengi sasa.
Kuna vidole viwili kule nyuma, yaani ukishamaliza unawapa wengine kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mwalimu, mimi si mhubiri. Mnisikilize vizuri.
Wokovu ina majibu mengi, lakini ile yenye nimesema au kama ni mfano wa mtu mwenye alikuwa amefungwa, sasa kuna ya mtu mwenye anakia kumgombola kutoka pale kwenye alikuwa, ndo najua hivyo, ndo kukombolewa, yani wokovu.
Okay. Twende pana kwa mwingine. Mama Joy, simama, simama. Tunataka tujue maana.
Bwana Yesu asifiwe. Neno ni hilo hilo, lakini ni mtu kama hivyo venye ulisema, ni mtu ambaye alikuwa anafungwa katika kifungo na anafunguliwa. Huyu mtu anakombolewa. Kuna mtu mwenye alienda kumkomboa, yani kama unafungwa mtu anaenda kusimamia ile nafasi yako, yani ulikuwa nafungwa, lakini kuna mtu mwenye anajipresente pale aseme mie ile nafasi yake ya huyu mtu mie ndo nitakaa. Bwana Yesu asifiwe.
Wale mama kule.
Bwana Yesu asifiwe. Ni ile tu neno mwa wokovu ni ukombozi.
Sawa, kuna kidole kingine hapo. Hapo, hiyo hiyo hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wokovu kama vile upande wangu nimeona ni kibali machoni pa Mungu, ni kupata kibali machoni pa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusikilizane wana wa Mungu, ninyi ni wanafunzi, sherti mpaka tuenende pamoja.
Amen.
Sawa, majibu yote mimi nimeyaona ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini labda nitaanza hilo neno hilo. Hapo hapo kuna mambo mawili hapo. Kazi aliyoifanya Yesu katika ulimwengu ndio inaleta haya majibu ambapo tunakwenda kuyajibu hapo. Yaani Yesu alikuja kukomboa na kuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimeona majibu yangu yote yametoka kwa ajili ya ukombozi. Mimi bado ningali naulizia wokovu. Lakini majibu niliyoyasikia ni ukombozi. Yesu alikuja kukomboa na kuokoa. Mambo haya mawili ndio kazi Yesu amekwenda kufanya ulimwenguni. Sawa, na hapo msalabani ametimiza yote mawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naamini ya kwamba Dajo amesema hivi, yaani ni kitu ambacho kilikuwa sehemu fulani, yaani mtu mwingine akaja kukichukua kile kitu, yaani kinakombolewa na kitu kingine. Hiyo ni kukomboa. Sitadire, ina maana kukomboa inaweza ikawa, yaani mimi nina deni ya mtu. Mimi nina deni la mtu. Sasa mimi nikiwa na deni la mtu, sasa yule mtu anakuja kunidai, mimi sina pesa ya kumlipa. Sawa, nitakwenda kutoa kitu changu fulani, na kile ambacho nitakwenda kutoa kwa ile deni kitakuwa kinainukia thamani yake, inainukia ile deni nilionayo. Sawa? Maana ikiwa kama mimi na deni ya 2000 dola, sitakwenda kutoa kitu ambacho kina thamani ya 2000 tena. Yaani yule mwenye deni yake aweze akafanya nini? Akakubali. Maana yani mimi nikimtolea kile, ina maana sitakuwa na shauku ya kwenda kufanya nini? Kukikomboa kile kitu changu. Yaani kitu kinachokombolewa ni kile kitu uliacha enja kwa mtu fulani, ndio sasa utakwenda kukichukua. Unatafuta pesa, mnifuate vizuri, unatafuta pesa unakwenda kuchukua kile kitu chako. Yaani ukishadhibiti kile kitu chako, umekwenda kufanya nini? Umekwenda kukikomboa kwa yule aliyekuwa anakidhibiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni ukombozi. Sawa, sasa sisi tumesimama katika kichwa chetu ni wokovu. Sasa wanafunzi, nimeona mmefeli. Wokovu, yani ni jibu fupi tu, tusipoteze muda. Wokovu ni kupona. Maana ya neno wokovu ni kupona. Yaani ukisoma kitabu cha Isaya, sitakwenda kuangalia angalia na kusoma soma. Imesema hivi, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Tumepoa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu ni kupona. Sasa nitawafasiria maana ya kupona maana yake nini? Ndio wokovu. Mfano, mtu anaweza, yani tunaogelea sisi ambapo tumezoea kwenye mito mikubwa. Sawa, kama vile Mtambala sisi. Sasa mimi sijue kuogelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninapoingia ndani ya maji huwa nitakuwa maana sijue kuogelea, nitaanza kutiririka sasa, naenda naumba, naenda sasa na maji. Sasa kutatokea mtu pale, mtu anaenda hivi, mtu anakufa. Alafu yani anakuja anaingia ndani ya maji, sasa anakwenda kunichukua mle sasa. Sawa, mimi ambaye nilikuwa kwenye hatari ya kufa. Sawa, sasa mtu anakwenda kunichukua ndani ya ile hatari, ananileta kwenye nchi kavu. Sasa yule mtu anafanya nini? Amekwenda kuniokoa katika ile hatari. Sawa? Uone sasa utofauti uliopo. Kukomboa ni kutoa kitu ambacho uliacha kwa mtu fulani, unakwenda kukichukua, unaacha unalipa deni. Na kuokoa, yani ni kuponya mtu ambaye tayari alikuwa katika hatari ya kufa. Au labda yani kama wale watu wa kifafa, anaangukia kwenye moto. Sawa? Anaangukia kwenye moto. Sasa hapo kuna mtu anakuja mara moja, yeye anaanza kuungua, anakuja kumsimamisha na kumuondoa pale. Anamuokoa katika hatari ya nini? Ya moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ndio wokovu. Sasa nasema Yesu alikuja kufanya kazi zote hizi mbili msalabani. Na leo tumeambiwa kwamba hakuna hukumu tena ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu ile sheria ya Roho ambayo imeniweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tulikuwa watumwa wa dhambi. Hebu yani nifuate vizuri. Mimi nasema angalia saa, Labda wimbo ndio umechukua dakika 5, lakini mimi nitaishia kwa dakika 10 tu. Yaani kwa mimi hivi naangalia saa yangu. Yesu alikuja kutuokoa na alikuja kutukomboa. Yaani kazi ya Yesu msalabani, yani kutoka ulimwenguni, yani kuja kutoka mbinguni, ilikuwa kwanza ni shauri. Nani atakwenda kuwaona hawa wajamaa kule? Yaani kila mtu alikimbia kifo. Sawa, kule mbinguni Gabrieli hakutaka. Gabrieli alikataa. Na alikuwa malaika mkuu. Mikaeli naye aliogopa. Sawa? Lakini yeye huyu ambaye alijitoa akasema hivi, mimi nitaenda. Yaani ubaba ulianza kuuliza, yaani kuna siku tutakwenda kufundisha kwa ajili ya huu Utatu Takatifu wa Mungu. Lakini leo niseme hii tu, yani nitawaacha kwenye changamoto. Ubaba uliuliza tumtume nani ili aende akaokoe wale wanadamu, kwa sababu kabla, yani tangu Adamu kufanya lile kosa ndani ya bustani ya Edeni, uhusiano wa mwanadamu na Mungu ulifanya nini? Ulikatika. Na ikiwa kama ulikatika, sasa Mungu kwa sababu kwa viumbe vingine vyote vile ambavyo alivyoviumba, hakuna kiumbe ambacho alikiumba yani kilicho na thamani zaidi ya mwanadamu. Maana viumbe vingine vyote Mungu alikuwa akinena. Sawa? Niseme yani vilitoka kwa pumzi ya Mungu. Hakuna kiumbe kilichoumbwa na Mungu. Vingine vyote Mungu alikuwa akisema iwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu anasema na iwe, ikawa nuru. Akasema yani itoke miti, ikawa miti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kufika siku ya sita, Mungu sasa alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Unaona sasa? Lakini kwa viumbe vingine vyote hakuna sauti ya Mungu ambapo alisema na tuumbe tufanye kitu kwa mfano, hata kwa mfano wa kitu kingine. Lakini kufika kwa mwanadamu, Mungu alisema sasa tufanye mtu kwa mfano wetu. Unaona? Na kwa mfano wa Mungu Biblia inasema mwanadamu akaumbwa akawa kiumbe hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ya ule uhusiano wa Mungu, yani ambapo aliumba mwanadamu kwa mfano wake. Yani tunajua mfano wa Mungu ambapo Mungu alituumba kwa mfano wetu. Si hiki mwili, huu mwili hapana. Huu mwili si mwili ambapo uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu baada ya kutengeneza hiki kiwiliwili cha mtu alitia mfano wake ndani ya mtu. Sawa, ndio hii pumzi roho ambayo tunayopumua nayo ndio imeumbwa kwa mfano, ndio maana mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Ni hiyo roho tu. Sawa? Sasa ukitafakari, mbona unakwenda kuniuliza mbona hata wanyama wanapumua, wanao wana pumzi? Sawa. Wanyama wana pumzi ya kurithi, lakini mwanadamu ana pumzi ya kupewa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa? Ile iliyo pumzi ya Mungu ndio iliyo ndani ya mwanadamu. Sawa? Kwa sababu mwanadamu, na ndio maana ameumbwa na mambo mengine ya akili tofauti na viumbe vingine vyote. Maana mwanadamu alivyoumbwa, Mungu alisema na utatawala hivi viumbe vyote. Hakuna kiumbe kingine kilicho na maarifa na akili kama vile binadamu. Hakuna. Utakwenda kuona wanyama, sawa, jinsi wanavyojifanyia ni kawaida kwao. Sawa, utakwenda kuona miti jinsi ilivyo ndivyo ilivyo. Lakini mwanadamu ameumbwa na mambo matatu. Sawa? Inayomkamilisha yeye ni mfano wa Mungu. Maana kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu, kama vile tuliowahi kufundisha. Nafikiri niliuliza hii swali tena wakati nilisimama hapa. Na hizi yani mwili, nafsi na roho. Hivyo ndivyo vitu vitatu vinakamilisha mwanadamu kuwa mfano wa Mungu, ambapo viumbe vingine vyote havipo na hiyo hali. Sawa? Maana kwa sababu ya ile nafsi, ya ile roho hii, ndio maana mwanadamu anakuwa na raisonnement kama vile wanavyosema Wafaransa. Anafikiria. Yaani nikitenda hiki ni makosa na nikitenda hiki ni haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakwenda yani neno letu la leo ni wokovu. Ni wokovu, tumeokoka. Ina maana huyu Yesu huyu baada ya yeye kujitolea tu kwamba nitakwenda, Yesu alikuja akapokea mwili kama vile wako wewe. Maana bila yeye kupokea mwili mwanadamu asingeokolewa. Maana hakuna mwanadamu yeyote asingemuona Yesu, kwa sababu yeye alikuwa na mwili wa utukufu, alikuwa kama vile ni roho tu.
Maana upepo unapovuma, nani alishawahi kuona upepo hapa? Tunaonaga tu yani kuna baridi au tunaona majani yanaanza kutikisika, ni upepo ule. Lakini kuona upepo huu yani hauonekanaji, hauwezi ukaona upepo. Sawa? Na Yesu Kristo ni upepo na Mungu ni upepo na Roho, huyo Roho mwenyewe ndio huu upepo zaidi. Sawa? Na ndio maana mnasikia siku ya Pentecost, sawa? Kukaja uvumi, ule uvumi ulikuwa unasemwa kama uvumi wa upepo wa nguvu. Basi sawa? Wote wakajawa Roho Mtakatifu. Kumbe ina maana ule upepo ndio sasa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yani Yesu baada ya kushuka aliona achukue mwili, na baada ya kuchukua mwili wa binadamu aliuvaa, na baada ya kuvaa akaonekana akawa kiumbe kama vile wewe na mimi, ili atimize hiyo wajibu. Sawa? Kwa sababu mwanadamu alipokosa katika bustani ya Edeni tulipewa laana. Hii nataka sasa unielewe, ndio somo letu sasa hivi. Tulipewa laana sisi, tulilaaniwa. Maana ile siku Mungu alisema hivi, alianza kulaani kwanza nyoka, umelaaniwa kuliko hayawani wengine wote wa mwituni. Kumbe nyoka naye anaitwa ni hayawani, lakini binadamu hajaitwa hayawani, lakini mambo mengine ni Viswahili. Viswahili vinatofautiana. Hayawani yaani ni kitu kimoja kilichokuwa na thamani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baadaye akafika kwa mwanamke, alimpa laana yake. Lakini kufika sasa kwa yule mwenyewe ambaye aliumbwa kwa mfano wa Mungu, Adamu, alimwambia hivi, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, ikiwa kama ndege, majani, wadudu wanakufa leo ni kupitia ile laana ya Adamu. Maana kilicholaaniwa ile siku ilikuwa ni ardhi hii ambapo Mungu aliumba ardhi na mwanadamu alipewa ardhi ndio aitawale. Ndio ilianza kulaaniwa kwanza. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako wewe Adamu, sawa? Kwa sababu wewe ni mavumbi, uko huko mavumbini tena ndio utakwenda nini? Utarudi. Ndio laana ya Adamu hii, sawa? Kufa utakufa. Na kuna siku tutakwenda kufundisha habari ya kufa, nayo tutafundisha tu. Lakini sasa ikiwa kama Adamu alilaaniwa kufa, uhusiano wake na Mungu siku ile ulitengwa. Sawa? Mungu akaona mwanadamu anakuwa kama vile ni adui wake. Lakini kwa sababu alisema nitamfanya kwa mfano wangu, tena ule moyo wa huruma ulimrudilia Mungu mle mle Edeni ile ile siku. Sawa? Ikawa jioni, ikawa asubuhi siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutasema ikawa asubuhi ikawa jioni. Biblia yangu inasema ikawa jioni, ikawa Mungu alipoumba ilikuwa alianza na jioni ikafika asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Adamu, Mungu akasema haiwezekani. Pasaka ya Adamu ama Pasaka ya Mungu ilianzia bustanini Edeni. Ndio Yesu alianza kuchinjwa mle mle bustanini. Sawa? Ikiwa kama Biblia inasema alipelekwa kama vile mwana kondoo anayepelekwa machinjoni. Ni pale pale Edeni ndio Mungu alichukua mwana kondoo akamchinja pale pale. Sawa? Na ile damu ya mwana kondoo ilipotiririka mle bustani ya Edeni ndio kulianza kutokea ukombozi wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ile damu ya mwana kondoo Edeni ndio kulianza kutokea ukombozi, kwa sababu Mungu kachukua ile ngozi kamvika Adamu. Sasa maana Adamu alijiona kwamba amekuwa nani? Amekuwa aibu. Kipindi bado hajakosa, Adamu alikuwa hajitambui kwamba yeye yani anaweza akawa na aibu. Lakini alipokosa tu alianza kujitambua tayari mimi niko namna gani. Sawa? Sasa Mungu kwa kuvika ile aibu yake, yani ile kuvikwa ile aibu tu ndio wokovu wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuvikwa ile aibu, ile ngozi ya kondoo ile bustanini Edeni, ndio palitokea wokovu wa mwanadamu. Na ndio maana unasikia Biblia katika kitabu cha Warumi, Paulo anatuambia hakuna hukumu ya adhabu juu yao tena walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu ile sheria ya Roho, sawa, wa uzima iliyoniweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa maana Kristo alichukua laana yeye mwenyewe, alionekana amelaaniwa Yesu kwa ajili yako na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alichukua laana yako na mimi ili sisi tuonekane watakatifu mbele za Yesu, mbele za Mungu. Yesu akawa mwakilishi wetu, akachukua laana yake, yani laana ya adhabu ilikuwa juu, ile laana ile yani ya adhabu ilikuwa juu yetu sisi.
Lakini yeye mwenyewe kaichukua ile laana yetu, yeye akajitwika yeye. Akasema mimi nitahesabiwa kuwa laana ili huyu aonekane huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu kachukua laana yako na mimi ili wewe uonekane kuwa huru. Nani anaweza akatenda mema kama vile aliyoyatenda Yesu?
No one.
Hatujakomea hapo. Sawa? Wewe yani hata Yeremia wangu huyu hapa. Sawa? Yaani mtu mmoja ashuke sasa hivi hapa sasa huyu mtoto asifiwe sana. Sasa wewe na mimi inatakiwa sasa tujiangalie mwenendo wetu jinsi tunavyoenenda sasa katika maisha yetu. Je, kweli tulikombolewa? Je, tuliokolewa? Sawa? Hapo nakata sasa. Nilishafafanua neno ya ukombozi na wokovu. Sasa tuone sasa kazi za Yesu msalabani ili tukamilishe ule wokovu kamili. Yaani naomba msomaji asome Yohana tu 19:28 hadi 30. Na hapo tunamaliza somo letu.
Yohana Mtakatifu.
Maana naona nilifupishe, yani ni pana lakini tunalifupisha.
Yohana Mtakatifu.
Yaani Yohana Injili sura 19 mstari wa 28 hadi 30.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu 19:29.
28 28 hadi
28 hadi 30. Neno linasema hivi: Baada ya hayo Yesu akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. 29. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki. Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. 30 mwisho. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha, akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema yamekwisha.
Amen.
Ndio kazi ya Yesu hiyo msalabani. Sawa? Kazi ya wokovu ndio amekamilisha sasa ule wokovu. Kwa nini Yesu, yani Wayahudi wampe Yesu ile siki ya sifongo? Kwa nini? Na kwa nini waitayarishe ile sifongo pale ilikuwa pale inafanya nini? Na wakati Kalvari ni sehemu za mauti za kuua watu. Sasa hakuwezi kuonekana vitu vya namna hii. Lakini kwa nini sasa ile mvinyo ionekane pale? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na labda Yesu asingekunywa ile mvinyo, neno yamekwisha isingalitokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na labda Yesu angekuja kumvunja, yani wanamvunja hata miguu. Na wakati alikuja mbinguni kwamba hakukuonekana hata mfupa wake mmoja ambapo ulivunjwa. Lakini sasa kwa sababu ile sifongo walikuwa watu watatu, kwa nini ile sifongo ipewe Yesu tu? Na kwa nini Yesu aliye kwamba yani nasikia kiu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wale wengine wawili mbona hawakulii? Na Yesu sasa yeye ndio alikuwa ni Mungu, Mungu halisi. Sasa yeye anasema mimi nasikia kiu. Wale wengine wote wanajikomaza, alafu wanajidai kwamba kwa kweli wale wanyang'anyi wawili. Lakini yeye Yesu analia, yani nasikia kiu. Kiu ya nini sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ukombozi wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile kiu ya Yesu ile, nasikia kiu. Sawa? Yesu aliona labda wamemtundika msalabani, wamekawia. Sasa yeye sasa ana kiu ya kukomboa ulimwengu sasa. Saa za kukomboa ulimwengu zimetimilika, sasa nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio saa za wokovu. Biblia inasema inueni macho mkashangilie kwa sababu wokovu wenu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile saa ya Yesu kulia msalabani, sawa, nasikia kiu, ndio saa ukombozi wa mwanadamu ulipotokea. Hiyo saa hii. Na ndio maana walimtolea ile sifongo. Katika Biblia yangu mimi nina Biblia ya nyumbani, Biblia ya Kibembe inasema hivi. Yaani walimletea, yani ile sifongo ilikuwa inajaa ile maji, ilikuwa ni pombe ile kali zaidi. Sawa? Maonde malulu. Sisi ndio pombe kali ile. Yaani Biblia yangu ya Kibembe ndio inasema. Unaona? Kwa nini wamnyweshe Yesu namna hii? Sawa?
Kwa sababu Yesu alikuja kuokoa kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile kilichopotea ndio Yesu alikuja kukiokoa kile ambapo alikuwa hakiko tena, kilikwisha kuwa ni mali ya mtu mwingine. Yesu alikuja sasa kukiokoa kile ili akilete kifike sasa mbele zake. Ndio maana Yesu walimpa ile maonde maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa? Yaani ili atimize WOKOVU mara moja pale msalabani. Unaona? Na sasa ule WOKOVU ule sasa ulitokana, Yesu mwenyewe yupo msalabani, amekwisha jifia, alikuwa amekwisha kufa. Aliposema yamekwisha, alikufa. Lakini nitarudilia hii yamekwisha. Sasa maskari walipokuja kumkuta Yesu amekwisha kufa, walifanya nini? Umoja sasa, yani lisa ambalo saeni akachukua mkuki haya. Yeye amekwisha kufa. Wale ambapo wale wanyang'anyi wawili walikuwa bado wangali macho. Yesu alikufa mbele yao. Na wale maskari walikuta wale wanyang'anyi wawili bado wangali wanawaona hivi, ambapo wangestahili kuchomwa ili mikuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mkuki unaenda kwa nani? Yule ambaye alimuona alisha kufa. Yaani mmoja ali. Wale ambapo walikutaniwa wako macho, walianza kufanyiwa nini? Kuvunjiwa sasa miguu.